Tangaza juu ya madhabahu ya Mlima Moto, ikawe nuru kwenye makazi yako, ikawe nuru kwenye biashara, ikawe nuru kazini, ikawe nuru kwenye huduma yako, ikawe nuru, ikawe nuru, ikawe nuru, ikawe nuru. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wake ni wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 sema, yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Bwana asifiwe sana. Anasema yeye analinda miguu ya watakatifu wake. Ni wewe mwana wa Mungu unayesikia, miguu inalindwa na yeye. Anasema bali waovu watanyamazishwa gizani. Bwana asifiwe sana. Magonjwa leo yatanyamazishwa gizani. Madeni ulionayo sijui ni shilingi ngapi, nachokijua Bwana atayanyamazisha gizani. Roho ya kushindwa leo itanyamazishwa gizani, ikae kimya. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Isaya sura ya 42 mstari wake ni wa 5. Isaya 42 mstari wa 5, Biblia inasema Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyezitanda nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wote waendao juu yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi katika gizani na katika nyumba ya kufungwa. Mimi ndimi Bwana, ndio jina langu na utukufu wangu, sitampa mwingine wala sitampa sanamu sifa zangu. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Mungu huyo. Anasema yeye Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi. Anasema yeye ambaye anawapa roho yake wale wanaoenda juu yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema amekuita. Nirudie mstari kidogo. Bwana asifiwe sana. Nirudie mstari kidogo. Anasema na kukutoa kwa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Yaani wewe na mimi ni nuru ya mataifa. Bwana asifiwe sana. Anasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Bwana asifiwe sana. Wewe na mimi tumeitwa sasa kuyafumbua macho ya vipofu. Vipofu kwa maana wasiomjua Mungu, wanaotembea gizani, wanaoamini giza linafaa. Amekuita wewe. Lakini sasa kuna watu pia wameketishwa kwenye giza, kwenye nyumba ya utumwa. Kumbe unaweza ukaketishwa kwenye giza, sijui unakulaje, sijui unaamkaje, sijui unaogaje, lakini kuna mahali watu wamemketisha mtu mmoja hapa kwenye giza. Sasa kazi ya Mungu wanasema kuwafumbua macho vipofu, kuwatoa walioketi gizani. Bwana asifiwe sana. Kumbe una kazi ya kufanya, kumbe nina kazi ya kufanya. Kuna watu wameketishwa huko kwenye vigoda huko Bagamoyo, wanaona ndio kuna msaada. Wameketishwa mahali mahali, wanaona ndio kuna msaada. Mwana wa Mungu, kazi ya Mungu bado hatujaifanya bado. Hata leo kuna watu bado wako kwenye magereza ya dhambi, Wamefungiwa huko, wameketishwa huko, adui anawamiliki anavyotaka. Mchana wa leo, mahali popote sauti hii inapofika, huyo mtu anaachiwa huru, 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 huyo mtu anafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.